Anaitwa Nteze ndio jina langu, kiniita Tanzania Finest itakuwa imefanya vizuri sana kwa sababu jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha tu kwamba burudani zote, vipaji vyote ambavyo watu viko navyo mtaani tunavileta hapa na kuvipeleka tu international, au sio? Safank TV ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa. Tunapata break kidogo, tukirudi tutakuja kupiga story na mshikaji. Bana, hii ni Flow Empire ambayo unaendelea kuitazama kwa sasa na Safank TV ndio jina la mchezo, au sio? Bana, mdogo wangu karibu sana kwenye show. Tuambie kuhusiana na majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi? Alafu tutaanzia hapo ambako utakuwa umeishia. Karibu sana.
Bwana, mimi jina langu naitwa Alba Meyla. Yeah, I think hii ndo mara yangu ya kwanza kuja katika Safank TV. Yeah, and I feel proud to be here. Yeah.
Kitu pekee ambacho, kitu gani kilikuja kwenye akili yako mara baada ya kusikia kwamba kuna mapinduzi halisi ya burudani yamekuja kufanywa na Safank TV kwenye game ya rap, hususan vijana ambao wana vipaji lakini hawajapata platform ya kuonekana kokote? Nataka nifahamu kile ambacho ulikisikia kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kusikia kitu gani kilikusukuma ukasema hapana, nataka niende Safank TV kuonyesha nilichokuwa nacho?
Cha kwanza nilivyosikia about Safank TV basically ni kusupport hip hop, na wadau wakishakuwa wengi katika tasnia, that means ndo mziki unakuwa. Ukiangalia hata game ya Nigeria, wadau wamekuwa ni wengi sana, that's why wasanii pia wamekuwa ni wengi sana. Kuna jambo nilikuwa nikizungumza na ndugu yangu hapa muda fulani kwamba game ya rap imekuwa ni ngumu sana kuzalisha msanii mpya kwa mwaka. Ukiangalia si tu kwa rap, hata katika tasnia nzima, industry ya mziki wa Tanzania imekuwa ni ngumu sana kuzalisha superstar mpya kwa mwaka. So platform kama hizi zinavyokuja, that means ndo mziki unakuwa, hata pia wale wasanii wachanga ambao wako street inakuwa rahisi pia kuonyesha vipaji vyao na kupata nafasi kama hivi.
Okay, tuambie kuhusiana na vijana wenzako ambao wengi wako mtaani. Tumekuwa na kasumba nyingi sana. Unaweza ukapita sehemu ukakuta kuna washikaji ama vijana tu wamekaa mtaani lakini wana vipaji vikubwa sana, lakini hawaonyeshi kusupport, lakini pia hawaonyeshi kutoka kuonyesha vipaji vyao katika sehemu ambayo wanaweza kupata fursa kama hivi. Neno moja lipi la kuzungumza na watu ambao pengine wako mtaani na wana vipaji vikubwa tu vya kurap lakini wamejificha bado wako ndani?
Okay, neno moja, yeah, okay, neno moja kubwa ambalo naweza kusema ni kwamba siku zote fursa haimfuati mtu sehemu alipo, bali mtu ndio inabidi aifuate fursa ilipo. So kufikiria ni hatua ya kwanza kuwa nacho unachokihitaji, lakini kupiga hatua ndo kitu bora zaidi. Kwa hiyo kama mtu ana talent, ni vyema zaidi akaja kwenye platform kama hizi, kwa sababu hakuna atakaye kuona bila kujionyesha. Yeah, so toka magetoni kama wadau wanavyosema. Yeah, tupo huku siku hizi.
Tufahamishe sasa kuhusiana na mipango yako kwenye game. Game yako ikoje? Muziki wako ambao unafanya ukoje? Unahitaji support ya kitu gani? Kama una management ama management hauna, tuambie. Kuna watu wengi ambao wanatazama kupitia Safank TV, pengine mwanzo wako unaweza kuwa mzuri sana kutokea hapa.
Okay, binafsi sina management ambao tumeandikishana mikataba, lakini nina team ya watu ambao tunajaribu kusapotiana. Yeah, so safari yangu nimeanzia mbali kidogo hadi kufika hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu kusema ukweli. Na nashukuru Mungu kwa support ambayo nayoipata kwa wadau, kwa timu yangu imekuwa ikinisupport sana. Unajua kuna msemo unasema ukishindwa kuridhika katika sinia, basi hata ukija kuletewa beseni hapo hutaona maana yake. Kwa hivyo kwa support niliyokuwa nayo japokuwa ni ndogo, lakini alhamdulillah wanaonyesha support kubwa sana kwangu, na naamini hata tukija kupata kikubwa basi itakuwa ni hatua nzuri pia.
Asante sana mdogo wangu, bado tunaendelea kuenjoy na kumtazama kuhusiana na kile kipaji ambacho yeye uko nacho. Hii ni Flow Empire, tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji na ukweli na uhalisia ndio topic ambayo tunaondoka nayo kila itwapo leo. Napata break kwa mara nyingine, tukirudi nitakuja kumkabidhi microphone mdogo wangu, alafu atuambie nini ambacho amekuja nacho kutuonyesha leo, lakini tuweze kuenjoy nini kutoka kwake. Hii itakuwa ni baadaye. Asante sana, bado tunaendelea kuenjoy burudani nzuri na maongezi stories hapa na pale kutoka kwa mdogo wetu ambaye anafanya game ya rap, na sasa muda mzuri wa kuweza kumwachia yeye uwanja ili aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho leo.
Yeah. Eyo ni chane nisichane. Eyo ni chane nisichanike. Eyo ni chane nisichane. Nichane nisichanike. Look, baba yako na mama yako alikupenda kweli, walidhamiria kukupata alikuwa jali. Ushakwaza kwa sekunde pande zote mbili, Wako ulikuwa wamani au lileta shari? Tunazaliwa bahati mbaya, tunaishi makusudi. Babako anakulea, labda ndio hivyo twana budi. Kikumbuka madili michongo lomkosesha, kwai kumpenda mamako kisa wewe kumwezesha. Unaweza kuona mamako kama kupendi, likizo kupi muda wewe na yeye kuspendi, kumbe alivyokupata taki hata kukumbuka, ulifanya achishe shule baada mimbako kuinasa da. Wengi tumezaliwa nje ndoa na wengi mioyo yetu ndani yake kuna doa. So kila yatima amekosa baba na mama, sometimes hata leo inaweza fanana na jana. Ulivyokuwa tumboni alikukana, kitoka takufuata, ndapo kishaiona yako maana. Toto ni fumbo kubwa mazee, wenda babako alikupata ili mponza pale, au mama alinasa alisahau tarehe da. Kisha katokea wewe shakuwaza, uja wako ulikuwa kwenye mipango au wewe wamekuja kuwaharibia mipango. Wenye uhitaji wengi wao hawapati, na wengi waliopata naichezea nafasi. Unaweza kuta dentro chuo wa miaka 22 ila mimba alizotoa zinafika dilaki. Labda hapo lipo una baba kama sita hadi mama yako juu yupo ambaye wa uhakika. Kwenye surako kuna kila kopi, ukicheka anakuja joti na masanja, ukinuna mpoki. Maisha ni drama ko complicate, kama jamesha bless Mungu anawezi kuhate na pambana mambo yaje kwa yes, don't care about the people say, ondoa stress, umekuja kazawadi. Awali hangaika kukutoa ila Mungu akakugadi, umekuja tu ili mradi. Au babako alikuja mchuzi kasusu kisha kapata midadi, ndo katokea wewe ushakuwaza, ndo katokea wewe eyo, eti nichane nisichane, eyo nichane nisichanike, eti nichane nisichane, Safanki nichane nisichanike. Tunaishi reality sio kwa kuacti, ila kodi ya pango tunaipatia kwa kubeti. Kodi zetu ngumu uweze lewa kauna feki, soma ta gazeti ila sisi tusomeki. Tunachelewa kula tuwila tulali njaa, shule ukiwa mbulula utafunzwa na mitaa. Mipira loose ball na kataa, ogopa kupata manzi mchezona na wai kuzima taa. Malipo ya fadhila so lazima, ila kutambua msaada uliopewa ni kuitambua zina. Sometimes jibu zuri ni ukimya, walonipiga vita walikata tu matawi sio shina. Bila kuchoka ndo kauli mbiu ya watafutaji, na fosari ifika tuba ya daskari. Chunga tamaa, some people words ni too bad, ukitaka chapaa chipu mkumbuke na Puff Daddy. Woo! Mindo jini mindo kiti, mjomba usije mjini, kila place level city, wengine wanalala chini kupata mlo ni mtiti. Na mimi kabla hujanasa kwa kizingiti.
Bwana, utanielewa sana kwamba hivi vitu vyote vinavyopatikana Safank TV huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote, na hili ndio jina la mchezo ambalo linaendelea kuzidi majina ya michezo mengine kibao. Usiondoke kwa sababu tunapata break nyingine, tukirudi tunakuja kuchange beat ili tuweze kuenjoy ladha halisi ya burudani kutoka kwa mdogo wangu hapa, alafu tuenjoy mara nyingi zaidi. Bwana, point ya msingi ni wewe kuendelea kusalia na sisi kwa sababu nafikiri una enjoy vipaji vikubwa sana kutokea hapa na Safank TV ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa. So point ya msingi niendelee kukufahamisha tu kwamba tunaahidi kukuletea vizazi vizuri vinavyokuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye game ya rap, kama jinsi ambavyo unazidi kuona mdogo wetu anafanya balaa kubwa sana. Mimi sikutegemea kwa namna ambavyo nimemwona mwanzo na kile ambacho ametuonyesha. Sasa basi tuna change beat, alafu tunaendelea kwenye session ya pili kwenye beat nyingine. Mdogo wangu, take your microphone right now and let's go now.
Woo! Yeah. Safank TV. Eyo, nikisema Alba unasema Meila. Alba, Alba. Nikisema Alba unasema Meila. Alba, Alba. Pina mwingi kawaidadi Casablanca, uwezo wao mdogo unaofungia kwenye tranka. Mangi nipo dukani sibishani na mamanka, mwanaume naenda vitani siwezi kupinga mwafaka. Hizo sina bado naoneketwa kiwa geto, nasikiliza nyimbo zangu kimya kimya, shobo minya pochi likitema, funga kaunta mwite masha, simsahau na mama mina mana usomba uzuri omba bahati unaweza kajeka vizuri na bado kawa hautakwi. Mindo yule mashuhuri flow nazipange sabati, nikianza sifuri nafika mamia mpaka laki. Karibu Bongo KA Dar es Salaam ni jiji lenye michongo harakati usiku kwa mchana. Baadhi wanapagawa jiji limashinda na kama ukizubaa utakoteshwa ni chemba mawa sama na round 1 nipo ghetto nimeseto mfukoni kunani mchumba onekani maisha mchecheto.
Sina ubani likivunda ni komesho, keka secret na snitch siyo siri ni sekreto. Penda kuwaka zidi kung'aka, biti la batu nalipe takaswa, penda kupata nyingi badaka, tuko kwa mama na mambo swadakta, bidiga bidiga mishe kupata vitu vingi ndo kitu nataka, tukizipata bata kando ya fukwe za Mombasa, mizuka iko juu, sound iko fu, wanashangaa na kwa moto huu wadudi school, maana bala luck refa kashika kipenga, acha mchezo wanze, mindo yule bingwa vyenga ni wagala gaze, sogopi heta kozi usiku lazima wanyamaze, midomo kawapa Mola kivipi ni wakataze, mziki mnene dogo kama wezi kausha, mindo yule bingwa kubwa fubwa kubwa kausha, nishingia kisha kuna pande wala miusa, sitatoka street kila mwanangu ni bouncer, nashukuru Mungu nimekuwa nina maamuzi, rapa bongo winaua mindo muuguzi, mistari inavyochambua ndani ya mangamuzi, na kill kodi kitaa na ng'aa kingamuzi, misipendi complain, Bamba Love top 10, Fast Rapper Riders, DMX Cocaine, na wapanga fallen, wameingia Qman, chura mago girls, wagumu tuko mago men. Pisikali bila pesa mwezi mkaenda sawa, takufanya visa kadi we mwenyewe utapagawa, ila ngoja zikamate mambo kama kawa, kabla kula mboga atataka dikuye vile napita kibati hewa nipate mimi na spidi ya kasi, mimi nakwenda na wakati wanatamaki vipi nafika tamati tena nishapanda basi sitaki kubaki kati kwenu kute shati na waficha kwenye ndaki kwenye kamati wale marapa viwaki mtu fulani simple kila flow nipo wataleta bia kisha nyonga washakiko paka kokoriko nimeshinda bingo wasikalili maisha so kila omi ni dimpo swali taka kodi ni mwapa na nyumba na fosi vumba nyumba ndogo si fosi nyumba na fosi mtumba nami niweze kudunda donei mboga ipo wenenda kafosi unga.
Bana, bila shaka umeenjoy vya kutosha sana. Ilikuwa ni game tamu sana na ilikuwa ni kipindi ambacho kimefanya vizuri sana. Hope umeenjoy sana popote pale ulipo. Niendelee kufahamisha tu kwamba tunakuahidi kufanya vizuri zaidi. Lengo ni kukufurahisha wewe ambao unatazama sasa, lakini kubwa zaidi kama una mshikaji yote ambao unamfahamu yuko mtaani, ana kipaji ambacho anaweza akafanya vizuri kwenye ulimwengu wa rap, basi tunamkaribisha Safank TV. Kwa sababu pointi ya msingi tuko hapa kwa ajili ya kuinua vipaji vyote ambavyo viko mtaani ambavyo vimekosa platform ya kuonekana kokote. Nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na ndugu wangu ambaye amefanya vizuri sana na amenifikirisha zaidi kulingana na kipaji ambacho yeye yuko nacho. Anaitwa Nteze ndio jina langu. Hope umeenjoy vya kutosha sana. Tukutane kwenye session nyingine ya Flow Empire. Tunazungumza dunia ya wachanaji Tanzania ili uweze kuenjoy vya kutosha sana. Utaratibu wetu ni ule ule. Dondosha kwenye comment yako yote kwenye mitandao yote kijamii, tunapatikana kama Safank TV. Una ushauri, una comment, una lengo lolote, maoni yoyote, dondoka pale ili tuweze kuchukua ushauri wako na kuweza kufanyia kazi. Lengo ni kukufurahisha zaidi wewe ambao unatazama pote pale ulipo. Asante sana kuendelea kuwa na sisi. Shauri nyingi zikuendee wewe ambaye ni mdau wetu namba moja sana kutoka nchini Tanzania. Tunakuahidi haishi mpaka ishe.